Habari. Najua mnataka kujua kwamba Ibrahim Class leo anataka kufanya nini. Ibrahim Class leo anasaini mkataba wa kucheza tarehe 27 mwezi wa 11 ubingwa wa GPC na Simeon Ngoma. Nachoambia tu wa Tanzania kwamba Ibrahim Class tayari sasa hivi nishaanza kupasha moto mwili. Kwa hiyo tarehe 27 mje muone Ibrahim Class anafanya nini ndani ya uwanja wa PTA. Ibrahim Class yuko fiti, yuko vizuri na mpaka sasa anajiandaa vizuri. Kwa hiyo ninachosema kwamba mashabiki wangu wa Tanzania kwa ujumla wote mje tarehe 27 muone kazi inayofanya. Tampiga Mzambia, itakuwa kali kuliko iliyopita. Asanteni.
Kubwa ambayo ni la kufunga mwaka, tukio ambalo litafanyika ukumbi wa PTA, pambano kubwa ambalo litafanyika kati ya Ibrahim Class, vile vile atapambana na bondia kutoka Zambia anaitwa Simeon Ngoma. Pambano hili litakuwa la ubingwa wa GPC na litakuwa raundi 10, uzito wa super featherweight. Pamoja na hilo pia tutakuwa na mapambano mengine ya utangulizi kama 7 ambayo pia tumejiandaa vizuri, kwa maana mapambano yatakuwa ni makali mno. Lengo letu ni kukuza vipaji kama ambavyo tumeanza, na leo hii tunafurahi kusainisha Ibrahim Class, na wote mnamfahamu Ibrahim Class, uwezo wake. Tunatarajia pambano zuri siku ya tarehe 27 mwezi wa 11. Karibuni.
Sisi kwa upande wetu kama commission, kwanza tumempa vibali vyote Bwana Mopao kuandaa pambano hili, lakini vile vile kwanza tuwashukuru Azam Media ambao wamejitolea kudhamini mchezo wa ngumi ambao miaka ya nyuma tulikuwa tunalia sana wadhamini, lakini Azam kujitokeza kwao kumetusaidia sana sisi ngumi, na wote mnaona waandishi wa habari kwamba ngumi sasa hivi zimesimama vizuri. Mabondia wengi walikuwa wanachukua mikanda, walikuwa hatetei, lakini Ibrahim Class nafikiri mara yake ya pili anatetea katika nchi hii na anachukua mkanda huu. Kwa hiyo tunaomba wadhamini wengine wajitokeze kama Azam ili wasaidie mabondia wetu wakichukua mikanda nje ya nchi waje waitetee vizuri kama anavyotetea Ibrahim Class. Kwa hivyo kwa ujumla tunaomba wapenzi kwa siku ya tarehe 27 mwezi wa 11 waje kwa wingi ili waje kuangalia burudani ambayo Bwana Mopao ameiandaa kwa ajili ya mashabiki wa Tanzania. Asanteni sana.